Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Wakamba mkono juu. Haraka haraka, Wakamba mkono juu. Wakisii mkono juu. Wajaluo mkono juu. Wakikuyu mkono juu. Huu Wameru mkono juu. Tunaongea Kikuyu leo. Bwana asifiwe. Muulize, unasikia? Utasikia. Leo nataka kuongea kuhusu ngoro ya Daudi. Roho ya Daudi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako roho ya Daudi. Roho ya Daudi. Mchungaji, nifungulie nami kitabu haraka haraka katika kitabu ya First Samuel 1:11. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu roho ya nani? Roho ya Daudi. Roho, siku moja Mungu alikuwa ananielea kuhusu kitu inaitwa roho. Tuko na watu tofauti, tuko na watu tofauti katikati ya hii mambo ya roho. Roho inaweza zuilia ubarikiwe. Roho inaweza zuilia usiende mbali. Roho inakuwa na shida, maana inatumikanga vile inataka. Roho inakuanga na shida, maana vile unaielekeza ndio inaendanga. Bwana asifiwe. Roho inakuanga nzuri na wakati mwingine inakuanga mbaya, kwa maana kupitia hii roho ndio itatuma ubarikiwe, uingie mbinguni ama uende kwa nani? Kwa shetani. Bwana asifiwe. Na nikiongea kuhusu roho, ndani yetu tuko na maroho tofauti. Kuna mtu unaweza ona akiwa mzuri sana, kuna mtu unaona amevaa vizuri sana, kuna mtu unaona anatembea vizuri sana, kuna mtu unaona ameenda sana, amebarikiwa sana, amepaa juu zaidi, maisha yake imeng'aa vizuri, hata mkipelekana kwa barabara ni mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Uso wake imeng'ara, mambo zake ni nzuri, na hata ukimuona akienda mahali popote anaenda, yeye ni mzuri, lakini ndani ya roho yake imechakaa. Maana roho yake bado inakaa kama kaburi. Ukiangalia ndani yake, venye yako ni kama tu kaburi. Kaburi inachorangwa choka mweupe ndani yake juu, lakini kenye inabeba ndani ni nini? Sema na nguvu, ni nini? Kuna roho zinakaa maiti na kuna roho zingine unaweza ona mtu amekaa hivyo, hataki mambo mingi, amezaliwa akiwa vibaya, amezaliwa pia mwili yake ni mosongi, hawezi pelekana na wewe, hataki mambo mingi, hata ukimuongelesha hana story na wewe, lakini ndani ya roho yake ni mzuri sana, hakuna kitu hawezi kukufanyia, anaweza kukusaidia na chochote kile, atakupea kenye unataka. Akikuyu ukimuita mahali popote pale, mnaendanisha pamoja. Hao ni watu wangapi? Walioshiokewe na ngoro ya Daudi. Bwana asifiwe. Na nikiangalia hizi mambo zote, nilikuwa najaribu kuona wale watu tuko nao katika hii dunia yetu. Mnapelekana na mtu ukidhani yeye ni mtu anaweza kuelekeza mahali unaenda, lakini ukiangalia na kudivert mkisonga. Sijui kama wamama mnaendaga kupata ile loan. Ukiingia katika kuchukua kaloni kidogo, unakuta watu watatu ndio wanataka kukusaidia, lakini katikati ya watu watatu, mwenye unafikiria ni rafiki yako zaidi, mwenye unafikiria anaweza simama na wewe, ndiye anasema tusimsaidie. Bwana asifiwe. Kwa maana roho yake haikai venye uso yake inakaa, haikai kama mwili yake venye inafanya nini? Inakaa. Bwana asifiwe. Na hao watu ndio Mungu alisema ndani yao wako na unafiki, ndani yao hawawezi ona Mungu, ndani yao hakuna mahali mnapelekana na wao, kwa maana wanakaa maiti. Na hapo ndipo nakuta mtu akibarikiwa unasikia uchungu, mtu akivaa vizuri unamnena vibaya, kwa maana ndani yako hauna upendo, ndani yako unasikia tu kumaliza, ndani yako unasikia tu kuua, maana umejazwa na ile roho ya umaiti. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaendaga kwa Mungu. Mungu anasema huyu ako na unafiki, hata siwezi muongelesha, lakini huyu mwenye amenyenyekea, huyu ndiye nitabariki. Na ukiangalia wale Mafarisayo walikuwa wawili, mmoja alienda akasimama kwa ukuta akaambia Mungu, mimi napeananga pesa zangu zote, mimi kila hii yote ni mimi napeananga unga. Mungu unanijua mali yangu yote napea kila mtu. Mungu unajua siku moja nilienda kwa mtu fulani nikafanya kitu fulani, Baba nionekanie. Naye mwenye alikuwa na maskini alienda akanyenyekea mbele za Mungu akaambia Mungu, mimi ni mtenda dhambi, nionekanie. Bwana asifiwe. Nani alibarikiwa? Nani alibarikiwa? Ambia mwenzako kunyenyekea kuna malipo, na roho yako ndio inaweza tuma uchomeke ama uende mbinguni. Bwana asifiwe.
Kaanga. Unaiona? Inakaa aje? White. Na ndani ya ile besheni zile maji zinakuanga ni safi. Bwana asifiwe. Angalia ile bakuli inaenda kuchomewa nyama kwa butchery. Uone venye inakuanga. Chini iko eh? Ni nyeusi, imejaa madamu, ndani yake unapata inzi, hata ukiangalia hauwezi fananishwa nayo. Hii unaona nzuri sana. Hii beseni imejaa maji, unaona nzuri sana. Kenye utaacha pale huwezi taka kugeuka. Bwana asifiwe. Labda uiteremshe ile kwenye inaenda. Praise God. Kuna watu wanakaa kama hiyo besheni ya choo. Praise God. Na ukiwaangalia wakitembea, ukiwaangalia wakifanya vitendo, ukiwaangalia mkikaanisha na wao, ukiwaangalia mkikurania na wao, ukiangalia mlizaliwa pamoja, huwezi wajua, labda usaidiwe na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wenye wanakaa kama hii besheni yenye inawekwa nyama, yenye iko ndani yake iko na inzi, yenye inatambaliwa na vitu mingi, hiyo bakuli linakulisha, hiyo bakuli linakupea kila kitu, hiyo bakuli linakuneemisha, na hiyo ndio unashiba. Bwana asifiwe. Praise God. Ninakuombea jioni njema ya leo. Ukuwe na roho ya kupendeza, uachane na mambo mingi. Haijalishi venye wewe uko, haijalishi wewe ni agere aje, haijalishi wewe ni smart aje, haijalishi watu walikuwa wanakuongea aje, lakini ukuwe kama hii bakuli ikulishe na ikupee kila kitu. Bwana asifiwe. Praise God. Siku moja Mungu, ama maandiko inasema Yesu alienda kwa mtu anaitwa Lazarus. Bwana asifiwe. Alipoenda akauliza Lazarus ni kweli amekufa? Akasema wacha nipeleke mahali amewekwa. Watu walimchekelea wakauliza, "He, unaenda kufanya nini tayari ashakufa? Kwani ulikuwa wapi hizo siku tatu kabla akufe?" Bwana asifiwe. Wakaanza kumchekelea. Kuna watu wanakaa hivyo, na ukiwaangalia ndani yako mahali unakuta uko na shida, wao ndio wanakuanga wa kwanza kukujulia uko aje, na ndio wanakuanga wa kwanza kusema maneno yako ya shida. Kila mwenzako ngoro ngoro. Bwana asifiwe. Katikati ya mambo zenye unaumizwa nazo, mwenye unafikiria atasimama na wewe, mwenye unafikiria atakuombea, mwenye unafikiria atasimama na mambo zenye zinakusumbua, ndiye anakuanikanga zaidi. Bwana asifiwe. Ndiye anafanya nini? Anakuanikanga zaidi. Praise God. Wacha nitumie mchungaji kidogo. Kuja hapa mchungaji. Mnaendanisha na mtu kwa barabara, ukidhani yeye ni rafiki yako, na saa hiyo kwenu kumetokea maiti. Badala ya wakuja wasaidiane kwa familia, unakuta wao ndio wanakuanga wa kwanza kuanza kukuongea. Huyu mamake ni mgonjwa, hatoki kwa kitanda. Bwana asifiwe. Huyu hata kazi zake zimeisha. Bwana asifiwe. Huyu mambo zake zote zimekwama. Lakini ukiingia side ile ingine unakuta ni kumchekelea. Bwana asifiwe. Chukua maiki mchungaji kidogo. Wacha nikuonyeshe venye sisi tuko. Sema sisi tuko. Bwana asifiwe. Huyu ni rafiki yangu na tunapelekana pahali moja, na labda tunataka kwenda kutembelea polini. Bwana asifiwe. Ama tunataka kutembelea Chairede. Bwana asifiwe. Lakini huyu hataweza, maana kuna kitu imempa. Unasikia mamake ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Na hata gojeka in Jesus name. Unasikia kuna vita inamfuata. Bwana asifiwe. Na mimi ni rafiki ya nani? Mimi ni rafiki yake. Nikuja nimuulize Bishop, unaendeleaje?
Sio poa vile.
Sio poa vile. Mamako ako aje?
Hey, mam ni mũrwaru.
Pio. Watoto wako aje?
Hata watoto shule anaanguka kabisa.
Ati nilisikia jana mlilala njaa. Ati kazi yako ilifanya nini?
Ilibit Kabisa.
Kabisa. Alafu nakuja saidi ingine. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, ona mũtumia nĩ arathire nginya na ciana. Mũgethe nĩ mũyanika. No haha rĩ, ukikuja bado unamuonyesha mko pamoja. Actually hata unalia akilia. Bwana asifiwe. Anakuambia ndio kuna kenye anapitia. Na wewe mwenyewe hata kando na kenye unaweka unaongeza chumvi. Wacha hivyo, hata alichotwa. Wacha hivyo, hata ameisha. Vile unamuonaga utakuwa ukimuona ngoro. Haitakuwa hivyo in Jesus name. Milango ikufungukie. Tahuti ucio ũngĩmũrie uko hivyo wewe. Ngoro yaku ihana ũguo. Ngoro yaku ihana ũguo. Ngoro yaku nĩĩkona muoyo. Ngoro yaku nĩĩgacaĩrwo. Kwĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe ũkarĩanĩra na andũ mena ngoro ta yaku. Tondũ gwethagwo Ũcio ũngĩ mũriganĩtie, are you normal? Mũrie na hinya, are you normal? Bwana asifiwe. Siku moja Musa akaongeleshwa na Mungu. Akaambiwa, Musa, nataka uambie wana wa Israeli leo waoge vizuri, wanipate kwa mlima. Bwana asifiwe. Ni kama mimi niambiwe na Mungu, ambia wana wa Israeli wote waoge vizuri, tupatane kwa mlima. Guess what? Baba huyo avae suit mpaka tai. Huyu mwingine avae mpaka mekanyana ndekira gakonja. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũngĩahumbĩkire ũndũ kĩega, andũ mathiĩ saruni, arĩa angĩ mathakare, mekĩrwo maũndũ manene, mũtũrĩre yao ĩcenjie, mehumbe wega. Tupande kwa mlima. Na remember one thing, roho zetu ni tofauti. Maana kuna mwenye anakuona umeoga kumuliko anaanza kukuongea vibaya. Do you know hata pale kwa choo kwa mama, sana sana wa mama, kuna mtu mnaweza kuwa mlipigana na yeye kitambo, na wakati anaingia kwa choo unamgumishianga choo kiro agakuma Ngai nĩ ũrĩa njĩkire mwathani ndakĩoha ũguo Ngai. Imagine mũndũ akuhagĩra nginya kĩoro mwĩ raini-inĩ ndawe matukũ mamwe kũu Ngai nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩkire mwathani. Na ukisimama hapo unasikia na wewe ndiye chai imekuuliza nini? Haja yake ndogo imekuuliza nini? Unamuuliza nini? Na hata kama kuna wakati mlikuwa na uadui, si ukae tu na hiyo uadui yako, umuombee abarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hao watu walioga vizuri, wakang'ara vyovyote vile walikuwa wanataka kung'ara, wakavaa vile walikuwa wanataka kuvaa, miili yao ikaonekana inanuka hata marashi nzuri. Hata kama hiyo wakati hakukuwa na vitu za kunyoa, walitumia wembe ama kenye walitumia, wakakaa smart, wakaambiana tupande kwa mlima, na wakapaa, sema wakapanda. Walipofika mahali walienda kungojea Mungu, wakangojea Musa akingojea. Na kwa maana Musa alikuwa ameenda na akaambia Mungu, tulikuwa umetuambia Thursday tukuje leo, tumekuja. Guess what? Wakati Mungu aliamuka katika ile kiti yake, kenye ilimtangulia ni mgurumo na radi na tujirana wa Biblia na mtetemeko wa ardhi. Bwana asifiwe. Ikagamba, ikalia, ikalia. Wale watu wakasikia kama wamefuatwa, wakasikia kama kuna vita imewafuata. Maandiko katika Habakuki inasemanga ya kwamba hakuna yeyote ule alibaki, hata Mungu hakuwa ameanguka kwa kiti yake, wote wakaenda. Wakati wa Mungu kufika pale, hakuna kitu walipata. Alipata ile makeup alikuwa amebeba, kale kakote alikuwa amebeba, sando zenye walikuwa wamevaa, nywele hii tunaekaga ilikuwa imetokana kwa sababu ya tũrĩa ũcio ũngĩ, kwa sababu ya kwa maana ndani yao walienda na umwili, hawakuenda in spirit. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu inatumalizanga. Wacha nikae kama mwenzangu, na ndio unaona kwa plot, mkiingia kwa plot, ukiwa kwa plot juu unafua nguo zote mpaka za rangi, unapei mwenzako awekelee zake zile zako, kwa maana zinamwaga rangi, unamwagia za mwenzako, na ukiulizwa unamuita umbwa. Na Sunday unaiacha pale, unaingia hapa, wewe ndio umeokoka zaidi, na hata ndio unaimba ile wimbo mzuri sana ukisema Zayuni tuna Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tanjia gwĩthuthuria ngoro yaku ũreka nĩ ĩgagũtwara mwaki-inĩ kana ĩgagũtwara. Bwana asifiwe. Do you know kuna watu mnaingia kwa nyumba jioni mkiwa pamoja, na kwa ukweli mlikuwa mmetoka kwa barabara moja na mnaingia kwa plot moja, maana nyumba zenu ni za mabati, na wewe uko na redio, uko na sauti ya juu, na huyu mwingine hana karedio, ni ka news peke yake. Ukiingia tu unaweka ile mgurumo yote, na hata ukigongewa mlango unamwambia tena hiyo shetani, hizi ni zake ama ni zangu?
Second Samuel 1:11. Tusomee tusikie.
Samueli wa pili 1:11 inasema, ndipo Daudi akashika nguo zake
Samueli wa pili 1:11. Ndipo Daudi akashika nguo zake nani?
akazirarua, na kadhalika watu wote walikuwa pamoja naye, wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe.
Akazirarua. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba Sauli alikuwa anamuinda mara 130. Alikuwa anataka kumuua na hakuwa anataka kuona akipumua. Lakini wakati mmoja Sauli alienda na akauawa na akakufa. Wakati David alijua amekufa, alitarua nguo zake zote na akaanza kumuomboleza, na mpaka akaita kikundi yake akasema, wacha tuomboleze Sauli maana alikuwa mtu mzuri. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa unaweza kufa washangilie. Kuna watu hapa ukikufa wa leo kwako watakuja kupika chapati. Actually kuna video niliona wakati mama bwana yake amekufa, ndio mwingine anatokea kutoka pale anamuuliza hapo kama will I marry you? Ũndũ ukienda kuikia mũndũ na gĩthũngũ, will you marry me? Imagine, just imagine. Hii ni maiti na ni bwana yako amekufa. Halo. Na ni bwana yako amekufa. Na watu wamekuja wote, wamekuja wote, wamekuja wote. Lakini kimutu moja kikajitokeza hapo karibu tu na sanduku, kama ameshika mic hivi, anakuuliza can I marry you? Wewe kata. Will you marry me? Na tondu andũ matirĩ hakiri rĩ, aturĩtie maru agokĩra akauga yes. Tondũ we security. Imagine. Hizo ndizo roho zenye tuko na. Nataka uimagine huyu alikuwa amemwombea miaka ngapi akufe? Huyu mpaka yeye mwenyewe alimwachilia hii kifo. Ndio afanye kenye anataka kufanya. Do you think mwenye alimuuliza hivyo walianzana hapo? Do you think mwenye walikuwa naongea na yeye hawakuwa wameplan? Wewe. Wacha kutuambia hujui. Wacha kutuambia hujui. Hujui na ndio wazee wengi. Kwanza wacha niongelee wazee kidogo. Yes, kama wewe. Mzee usiku, kama wewe ni mzee mwenye anafichanga simu message isionekane, wenye umeshinda ukichat, siku moja utaonekana. Ati mpaka password unaweka ya ulimi.
Jesus.
Siku hizi kwa maana haiwezi wekwa kwa kidole. Anaweka ya ulimi, because utakaa ulimi usi hata ukilewa. Wewe tumeomoka. Tumejua ukweli. Na hata wamama, kuna wamama wako hivyo. Wanafanyaga hivyo na hii kidole ya mwisho ya mguu. Hii ya mwisho ya mguu ndio password. Imagine kabla ufikile mguu. Usionekane sisi na baby na vitu zote umetenda. Ngoro nĩwĩkaga atĩa? Tori ũcio ũngĩ password yaku nĩ ĩrĩkũ? Muulize tu na nguvu, password yako ni gani? Muulize wapi? Muulize chairman. Imagine hiyo ndio nini yenye tu. Tuko na pele chairman kwa maana hawezi nichapa. Bwana asifiwe. Na watu wanasema tunafanya nini? Tunaenda mbinguni. Imagine David alilia Saul na alikuwa anajua Saul anamuita ndio amuue. Bwana asifiwe. Na harakati ya mapito mapito, penye alisikia amekufa, akaanza kulia na kufanya nini? Kuomboleza. Uliza mwenzako, unaweza niomboleza nikikufa wewe? Ama utanicheka uulize ni saa ngapi watu wanaenda Masakaya, ndio uende uangalie wale wasichana wameachwa uchukue mmoja, ama uangalie ule bibi ameachwa uchukue, ama uangalie huyu bwana ameachwa na mali gani ujiingize. Kwanza wewe unapeanaga chakula kitchen, unajua bedroom ya mzee iko wapi, ndio ujue koti ilikuwa inahangiwa wapi. Kesho yako useme nimekuja kuambia pole, ujipate wapi? Pia mwenzako shetani ashindwe. Shetani? Yes. Yaani mtu anakulilisha na unajua nini nataka? Chunga mkia yako wewe.
Otherwise kwa kuta imefanya nini? Ni kweli. Hiyo ndio dunia yenye tuko saa hii. Dunia haijali mwenye mmezaliwa pamoja. Haijali unakula nini. Dunia haijali kesho yake ukikufa nitafanya nini. Dunia. Na let me tell you, hata kama umekufa ukiwa umeokoka ama hujaokoka, kitu yenye imetua kitu moja ni sema kifo. Bwana asifiwe. Utahaikuwa kiko different. Ni moja. Bwana asifiwe. Lakini kenye inategemea ni roho yenye uko nayo. Kama uko na roho ya kupendeza ni mzuri. Akiwa kuna mtu unaona ni mzuri sana na mwenzake ni nzuri, lakini roho yake inakaa vibaya. Wewe ndiye anakuongea vibaya, anakuendea kwa waganga, anauliza utaisha lini, nyumba yako itafungwa lini, utaacha kuvaa venye unavaa lini. Ni rafiki. Ngoro ya nani? Uga ya Daudi. Ulioshuki kana wina ngoro ya Daudi. Bwana asifiwe. Kimbia nami katika maandiko Samuel. Twende pamoja mchungaji. First Samuel 18:10. Nataka usikie ni mara ngapi mtu anaitwa David alilindwa na mtu anaitwa Samuel na mtu anaitwa Saul. Bwana asifiwe. First Samuel 18:10. Twende pamoja.
Inasema, ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili.
Mara mbili. Bwana asifiwe. Imagine kazi yenye imeweka saa hii, mwenye anataka kuipiga mshale ni rafiki yako. Imagine kenye umenunua leo, mwenye anataka kukigonga ni rafiki yako. Imagine mwenye anakuongea na kuendea na kufanyia ni mwenye mnakula naye hapa. David alikuwa anasaidia Saul, ndio hizi shetani ziache kumsumbua, lakini naye anamfikiria. Ni mara ngapi umefikiria mwenzako kumuua? Ni mara ngapi umefikiria mwenzako kummaliza? Ni mara ngapi umefikiria mwenzako venye atasambaratika? Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩcirie. Mwĩra tu na hinya wĩcirie. Huyu ni mtu wa Mungu, ndani yake alikuwa amechaguliwa na Mungu. Ndani yake ako na roho ya utu. Kuna watu wanateteangwa kwa sababu ya roho zao. Maana Mungu akimwangalia akiwa mbinguni, anaona hii roho ni yangu kabisa. Huyu mtu nitampea kila kitu. Huyu mtu nitambarikisha na njia zote. Na hata maadui wakikuja na njia zote, nitamzingira tu. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wabaya jameni, wanajua tu venye watakuandama, venye watakuinda, venye watakuendea, venye wataingia mahali upo, waone ukilia. Na huku kwingine wanajipendekea. Ila Mwathani njehereria arata thegethege. Fadhali yule alikuwa anaulizia pastor wetu, God bless you. Huku tunamtambua sana, ndiye anapiga watu huku. Hakuna mwingine anaweza piga watu huku, ni huyu wetu. Bwana asifiwe.
Pigia makofi.
Tori ũcio ũngĩ ũrĩirie andũ igana matikarogwo, matikahũrwo. Mũrie tu na hinya, ni watu wangapi umezuilia wasikuroge? Umeniulizia mara ngapi mtu akienda kuniombea mabaya, ama mulishikana pamoja ndio muniombee vibaya? Mũri tu Ngai, ndũmũrie. He? Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umelilia mtu mmoja akiwa amegojeka, lazima ukuwe na roho ya Daudi. Kama uliombea mtu akafaulu na ukafurahia baraka yake, lazima ukuwe na roho kama ya Daudi. Kama kwa ukweli kuna mtu umelisha akakula na akashiba, kweli uko na roho ya Daudi. Kama kuna kazi umefanyia Mungu kwa ukweli bila kubishana, kweli uko na roho ya Mungu. Uko na roho ya nani? Ya Daudi. Bwana asifiwe. Njiguĩra Mũrungu, njiguĩra tha. Ũrĩa waiguĩrĩire mũtingĩndeithia. Niĩ Bethsaida, ũndũ ũrĩa njũĩ mwĩkaga mũrĩ arĩu biũ, hau ti ũhoro wa maheni. Kũrĩo nĩ kĩ?
Kitabu ya bado tuendelee hapo hapo mstari wa 10 wa 25.
Inasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajipize kisasi.
Akasema, Hebu sikia. Saul alikuwa na mtoto wake anaitwa Mikael. Bwana asifiwe. Na ndiye alikuwa ameolewa na mtu anaitwa David. Praise God. Hapo mbeleni hapo anafikiria mambo ya Daudi, wala hapo anafikiria kuna mali anaweza letewa. Lakini kwa maana amemuita na imeshindikana, akaona sasa amrushe mbali kwa wale watu wengine ndio waende vita, waanze kupigana ndio auawe. Akamwambia nataka ngozi za wanaume 100. Hiyo ndio itakuwa dauri. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi aliuliza, huyu mtu tumekaa naye miaka yote, kwa nini saa hii ndio ameona inawezekana nimletee dauri? Naye Mungu akaongelesha David akamwambia, nenda, nitasimama na wewe. Bwana asifiwe. Alipoenda kwa ile vita, maandiko inasema ya kwamba waliingia kwa vita, wakapigana vita, akapata ngozi 100. Airo cio ndingĩhoteka. Ndingĩhoteka. Wakati alipozipeleka kwa Saul, maandiko inasema ya kwamba alishindwa venye atamwambia, maana David alimwambia ndarehe ndũrũme na ndarehe mwatĩ na ndarehe harika na ndarehe kĩara icio okorwo nenda kũnjũraga. Mwathani agocwo. Ndikaneka mathabu ma kĩũndũ kĩrĩa ndĩraria ũhoro wake. Unanielewa? Yaani unadili na adui yako. Praise God. Unadili na nani? Na adui yako. Maandiko yanasema ya kwamba David alikuwa anajua Saul ni adui yake. Na ni kweli amemuita mara ya kwanza na mara ya pili, hii ni mara ya ngapi? Mara ya tatu. Lakini naye Roho wa Mungu, maana alikuwa anaona roho ya Daudi, akamwambia hata wacha 100 na kupea 200. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio ũngĩ no ũhote ũguo. Unaweza kuwa na hiyo roho. Unaweza tamani Mungu akupiganie. Unaweza tamani kuwa na ile roho, ukienda mahali vita ikipangwa, Mungu anaondoa. Bwana asifiwe. Mwambie nimekutabiria. Kuanzia leo, Mungu aliye juu mbinguni akuwa anakupigania kila mahali. Wakati wa kitambo watu hawako wanapeleka hizo mambo ya ng'ombe ama mbuzi, ulikuwa unapewa tu bure, maana hata David alikuwa amepewa bibi bure. Lakini saa hii lazima upeleke kitu. Lakini kwa maana Saul alikuwa amejazwa na roho mbaya, alikuwa anataka kuua, akaidemand by force, naye Mungu akamtetea, akatetea David. Bwana asifiwe. Naomba Mungu aliye juu aanze kukutetea kwa maadui zako. Mungu aliye juu mbinguni aanze kukutetea kwa maadui zako. Twende kwa hiyo nyingine, Samuel, First Samuel.
19:11.
Sikia sasa nyingine mara ya 4.
Samueli wa kwanza 19:11 inasema, kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi.
Samueli wa kwanza 19:11 inasema nini? Yes.
Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamlemesha Daudi dirishani, naye akaenda akiambia akakimbia na kuokoka.
Yes. Aha, tuendelee.
Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi.
Bwana asifiwe. Praise God. Tuko mara ya ngapi? Ya 4. Saul hakuridhika. Alisikia bado David anataka kumuua. Na kwa ukweli alikuwa katika nyumba ya bibi yake Mikali. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba David alipotumaniwa, bibi yake alimwambia kama hutajichunga leo, lazima hao watu watakukujia wakuu. Lakini walipofika, kwa maana maadui walifika na wakatumwa, maandiko inasema ya Au ni wale watu wanangojeanga ugojeke ukiwa hospitali. Wanakuja wanakuletea supu ikiwa na dawa ndio ukufe wagae mali yako. Ni wale watu wanangojanga wazee wao kwa maana wameficha title miaka mingi. Amemkorogea waya. Sio kama mnajua siku hizi watu wanaume wanawekea waya. Mchunge sana wanaume by the way. By the way, mchu unakuta mama anasiaga waya kabisa kabisa kabisa, anampikia uji, utakunywa tu kabla umalize miaka 2, wallahi huwezi amka. Ukienda hospitali unaanza kuelezea kila kitu. Plot yakwa ite wapo hii ndĩmĩigĩte na haha nyunjurĩ, rĩu tondũ na nĩngũhurũka, thiĩ na harĩa rungu wa gĩtanda, ruta kabeti kanene mũno, nimesave 500 hapo, enda enda na hapo chini kuna mahali nimechimbia ziko zote na kabox. Hao ndio wamama wenye tuko nao, hao ndio wazee wenye tuko nao, hao ndio watu wenye tuko nao. Mũndũ ũragia ũgakua rĩ, nĩgetha kũgae wĩ muoyo ona rĩrĩa ũkuĩte. Mũndũ ũcio ũragia nĩkĩĩ kĩrakũgia, aroria ũgathira rĩ, nĩgetha aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku, na ndarĩ kĩndũ akũheaga. Geukia mwenzako, muangalie tu vizuri tu, muangalie tu, murore tu na hinya. Unaona roho ya Daudi kweli hapo? Ni unaona ngoro ya tha? Kana unaona mũndũ ũngĩkũgũtha ikobi ũharagane? Kana unaona mũndũ ũngĩgũthinĩkania nĩgetha rũciũ ndũkanoke kanitha? Rora tu marora tu. Angalia nyumba yako basi, kama uangalie mwenye ako karibu, muangalie tu. Hiyo uso inakaa aje? Ati kwa sababu ulikataliwa miaka 5 imeisha, na mwenye alikukataa sasa anafanya harusi, hauwezi kaa na yeye kwa kiti moja, kwa maana unasikia ya uchungu mpaka unamwambia mareko hivyo mothe rũciũ no mũgatigana, tiwe wa mbere ona wa ndora. Hawa watu ndio tuko na wao. Bwana asifiwe. Ati ukiwa kwa plot maana hamuongeleshanangi na mtu, lazima utajifunga ile leso na hapa nyuma imeandikwa niangalie, ukichoka uache. Rũgama yaku nĩ nyandĩke. Atumia arĩa makuaga macuka mandĩke. Mamũndũ ũcio athiaga thoko agetha cuka wandĩkĩtwo kĩũndũ kĩrĩa kĩriganĩtie na neighbor kana thũ ciake. Miguu yangu inakusumbua na nini? Siangalie uchoke. Lakini ni shu. Rũgama kwa wĩna cuka. Twanjie kũmarora thaa ici akorwo matiandĩkĩtwo kĩũndũ kĩhana thutha mũru kĩũndũ kĩũru. Rũgama nyone waku. Ati Edward ũngĩhĩtũka handũ tondũ mũtumia ũrĩa ũkwendaga ũkĩmũrega arakũria ta ũyũ uko naye kwani ako na nini? Cuka cuka nĩ ũranjia cuka cuka kana gĩtambaya na haha thutha kĩmaki kĩnene gĩcoretwo kĩmũndũ kĩhana nduma wakĩrora ũkona nĩ ma ndũrona wega ũkona mimi neko kanu na ara make sure nĩ ehũgũra ũmuone wega. Twĩna andũ acio. Ngoro ta Miriamu rathimwo. Ĩni ndona wabĩire naguo. Tatuonie wandĩkĩtwo atĩa? Imeandikwa nani? Ati chunga akili zako. Kwani sina akili? In fact, kuna hawa watu wako kwa plot moja. Wanapitananga hivi kama Hutu na Tutsi. Na wakionana uso kwa uso, lazima huyu mtu mmoja aseme kikitu tu ikuudhi. Unaniangaliaje kama nimelala kwako? Na tunaenda na tumeokoka na tunasema sisi ni watu wa roho. Mtu akakara kila siku akauga baba alinitendea, hata milango yangu imefunguka, njia zangu ziko sawa. Mtu amekalia kiti pale anasema tokona rũciũ. Na tũrathiĩ no tũreka atĩa? Hello. Thaa ici gũtirĩ ameni nyingĩ. Ngeithia tu ũguo. Ngoro yake ĩno no ũhikie mũtumia kana mũthuri ũhane ta wahikirie ngoma nyũmba Ngai ũmũbangagĩra ngundi akoya iteke. He mũtumia waku akũragia wĩ hakiri we niĩ ngoro yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ngoro yake. Na huyu mtu jua amevaa vizuri, huyu mtu anaenda vizuri, hata mkitoa anatoa vizuri, hata mkikula mnakula vizuri. Ngoja wafungiwe mahali pamoja na bwana yake, utasikia kama huko ni punda na chui. Kwa maana punda haijui kitu kingine isipokuwa kuwekelewa mizigo, nayo chui inajua kung'ata. Mwanaume akitoka hapo meno imejaa huku, miguu haiwezi tembea, na ukimuuliza kesho anakwambia ati alipigwa na mikora. Mwanaume yote yule atakuja na hizo scar, ujue ni bibi yake amemfanyia hivyo. Niki wenyita rũthĩa my brother, kaĩ wĩra kũhũrwo ma Ngai. Niki wenyita rũthĩa kawĩra gũtandĩkwo ya come and see. Eh? Wenyita rũthĩa nĩkĩ? Tũkũhoere atĩ nĩkĩ? Ti blood pressure ũhũrĩtwo ahũrirwo ira. Msione kama hii kitu haiko, iko. Mori ũcio ũngĩ iko kwako wewe. Muulize tu. Muulize tu, mwanaume anaweza kuweka ndio na mnakaa nyumba moja, anakujanga tu weekend by the way. Na hiyo weekend huwezi mheshimu bado, na kenye nakuletea huwezi heshimu. Ana ndũngĩteithia mũtumia wa mbũri akĩrĩ hanini hau ũraria. Nĩ kũmũria. Katwaciaranĩirwo, wĩ mwarĩ wa maitũ we. Tũraga ũrĩaga indo cia toria ũcio ũngĩ wĩ sawa. Tũrathiĩ rũgendo rũmwe. Kana nĩ ndagũtigire thutha. He? Withe o harĩa thũ itangĩnyona kũngĩgoka ũru ũhithe. Yaani kĩrĩa kĩama gĩatheka ũmũthĩ ndionaga igego rĩake. Halo. Tumefika wapi mchungaji? Acha nione kama tumesonga. Tumemaliza?
Tumemaliza tu
Watu wa Kanga mko hapa.
18:1.
18:1. Bwana asifiwe.
18:1
Twende tu katika First Samuel 19:1.
inasema, kisa Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi.
Kisha
Lakini huyo Yonathani mwana wa Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Hebu sikia. Saul hajatoka kwa maana aliona mtoto wake wa msichana ameshindwa na kuua David. Ametumia sasa Jonathan brother ya ni brother ya Bwana asifiwe. Nataka uone venye shetani hubadilisha mambo. Akiona amepitia hii njia imeshindikana, anatumianga hii ingine. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unapitia njia ya Kamakis, unakuta sasa umebadilisha unapitia njia ya highway. Naye shetani anakuita na mbele, mnapatana all sorts. Bwana asifiwe. Kwa maana ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Lakini maandiko inasema ya kwamba Jonathan alikuwa anapenda sana nani? David. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu inateteanga watu wa Mungu, maana roho yako inafikia kilio yako juu, Mungu anakuona, anatuma watu wa kukulinda. Bwana asifiwe. Kama mtu alikuwa anakuja kudhoofia kazi yako, kitu inawekwa mbele. Kama mtu alikuwa anakuja kuharibu ndoa yako, kitu inawekwa mbele. Kama mtu alikuwa anakuja kuharibu maisha ya watoto wako, kitu inawekwa mbele. Do you know? Saa hii kuna mtu analianga kwa sababu mwenye umeolewa pamoja ni mũiriguo na mũikara brother na brother no mtoto wako sasa anapita anapata A na huyu mwingine anapata D. Ana make sure amegeuza hiyo D irudi kule na hiyo A irudi hapa. Do you know that? Unajua hivyo? Unazaa mtoto wako mzuri sana, amefika mpaka university na anakaa maisha mazuri sana na mpaka na kazi. But one day kwa sababu ya kitu inaitwa wivu, mwenye ako karibu na wewe anakugeuzia ile pombe alikuwa anakunywa, unakuta huyu anakunywa. Do you know that? Na ni nani? Uga mundu wĩ hakuhĩ na niĩ. Ni nani? Ngoro ĩrĩa njũru ya nyamũ ĩtangĩona muoyo na ĩtagatwarana na Ngai nĩwe ĩyo. Ehe, maandiko inasema aje?
Tuendelee.
Endelea tu hiyo.
Lakini huyo Yonathani mwana wa Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Lakini Jonathani mwana wa Sauli
Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi nakusihi.
Ũraigua no arute kanyamũ gake Ngai mũhunjia arie na ũmũthĩ ahana riũa akaigua ca na mwatwarana barabara aya kũinĩra ũrĩa ndĩrekĩirwo ũrĩa maũndũ makwa magĩrĩte ona rĩu ndĩrona ta ĩgwĩka o kĩũndũ we ona twathiathia nĩ ũkũnjaga ona nĩ ngũcenjerio nginya arata ona nginya akanja gũtwenia Gĩkũyũ agakũria ũrenda atĩa mũikaraga atĩa kwanyu mũndũ ũtararagia Kĩnyĩrĩ akaria Kĩnyĩrĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, warathimwo kaa vizuri, tiga maneno. Bwana asifiwe. Praise God. Itikia kukuwa na roho kama ya Daudi na Jonathan. Kwa maana upanda ushu panda ngazi. Aha. Watu wa Mombasani mpo. Aliye juu ati mwenye akona kanga yake aje. Nĩnyendete Pauline mũno tondũ ndĩmũhũthĩraga mũno. Ndamwĩrire Ngai angĩgakũrathima ndũkaneyambararie. Nĩ hũthĩraga mũthuri ũyũ mũno tondũ nĩnyonaga ndeno yarĩ ya baba. Tondũ baba witũ korwo nĩ atũire arĩ gĩtata gĩkĩ. Mabiũ Wanjirũ nĩguo. Tondũ warathimwo nĩ gĩa nĩ ciaku. Tũtiũĩ kũrĩa ũrĩtwara. Mũndũ ũngĩ araugire ndiũĩ kũrohagĩra kĩ. Ndũrĩkĩrie. Ndikũrohagĩra nyoka cia watuka mũthenya twĩ haha ũtukũ ndiũĩ kũrĩa ũroha yaku. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, gĩa na ngoro ta ya Daudi, gĩa na ngoro ya kwendana, gĩa na ngoro ya gũtugana, gĩa na ngoro ya kwenda kwambararia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wambararĩtio. Tiga gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ arĩe thĩna ma ũgĩthiaga rũgendo na kĩrĩa wĩnakĩo. Ũmũthĩ nĩwe, rũciũ nĩ anga ngwende. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene akĩrwe mũheani, mũtugani na mwĩki atĩa? Heana na nĩ ũkũrathi ta ũrĩa ũcio ũngĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Wathiĩ kũhotha tiga gũthuna. 50 nĩ ciathirire akorwo ndũrĩ rĩ iganĩra. Tiga gũthu, tiga kwenda gũtũra waraga rũhĩ, tiga kwenda gũtũra ũhoyagĩrwo haha ndũrĩ na we nĩwe thĩna. Imagine ni watu wengi sana wanatokaga kwa madhabahu. Mtu alitoa 50 hapa na wengine wakilia shida analia, na mkitoka hapa na yeye unampata mahali amekalia kuku hivyo ikiwa uchi, hataki kuona. Na ukimwangalia kama unamuona hivi anageuka mara mbili. Owe ngũkũ ĩtarĩ nguo nĩ ũmĩrĩrĩkũ? Eh? Ĩgarũragwo harĩa kinya mũini ũũ. Ngatie kuota, ngatie nusu na chips. Na ũrutire mĩrongo. Wĩna macande nĩ ũkarĩa? Ai. Wĩna ma nĩ ũkarĩa Sunday? Ti ũgĩthira. Afadhali ungejaribu Mungu na 200 peke yake, alafu uende ujivinjari na 800. Hakuna kuku ya 300. Wenye wanakula kuku mikono juu. Matingĩoya. Exactly. Ngũkũ nĩ mbia cigana? Thank you na Ngai akũhe ũmũthĩ. Okorwo ndũrĩga kũrĩa ma Ngai akũhe. Ngũkũ nĩ mbia cigana hĩu? Na we mũndũ ũyũ ndarega kũrĩa ngũkũ, please. Mind her very much. Kaũndũ kanjĩra anjĩra atĩrĩrĩ atĩ thimũ yake ndĩrĩ password. Itikoragwo nginya yaku ithambui ndĩrĩ kana ndũrĩ na thimũ ĩ ngari-inĩ ndĩ haha bagi-inĩ. Niĩ mũthuri ũrĩa ngona thimũ yake ĩtarĩ password ngamũhe ngiri.
Leo kana metoka kukwekio rĩu. Edward nyone. Waruta ndĩrĩ o haha. Ora Esther ndĩrahingũka. Ĩ? Ũguo. Ĩyo nĩ horu. Tuone na wewe na usiongee. Sasa ni gani? Ina huku. Haina? Aionyeshi Esther kuona. Anakudanganya. Kwani yako iko na password? Ni haina password? Hebu leta yako nione. Hata hii imeshindwa kufungua. Na ni kweli. Wacha nikusomee Esther message. Mary Gaturu nani ametumiwa 500? Si ametoa ukiwa hapo? Ametoa ukiwa hapo? Uko sure? Hii si ya ulimi?
Ekĩraga ũtukũ.
Password. Kweli hii haina. Akayo kuna chairman witũ. M-Pesa iko na kitu? Sasa unataka dhao. Mara ya mwisho ulitoa fungu la 10 lini? Najua nipe nikupe. Si ndio? Ate papa witũ. Unione after service. Tumpige makofi. Lakini kama Esther unagojea hiyo dhao simpei leo. Hey, it's amazing. Yako iko na password? Uko sure? Nionyeshe hivi. Haujatoa sahi naongea? Na ni nani huyo ako mbele yako hii? Uko sure ni wewe? Ai. Ikabeli saida andũ mahonokire. Na yako wewe unaweza kuwa hauna juu una mtu. No ũngĩ rĩu. Inya kiruta. Huyu. Hapana, iko na password. Ukamutugeni. Araruta ndĩ haha ngĩonaga. Iko na password. Kama uko na mtu huku ujue huyu ni nani. Anasichana unaona. Baba mnene ametoroka nisiitishe, lete yako. Lete yako. Bwana asifiwe. I love Bethsaida.
Print to unlock.
Footprint. Wewe weke kidole ya mguu ifungue. Ndio inasema hivyo. Ni kweli hata inaonyesha futi. Hii ni printing. Futi printing. Hapana, hii ni face, unaona? Face recognition. Mpelekea aweke uso. Miguu. Simama na miguu yako watu wakuone, simama tu. Waambie uko na mtu ama una. Maji ingine rawi wa kihoni. Kupenda, si ndio? Sasa hakuna mtu atakuuliza kupenda, ila tu ni wewe na Mungu. Next wewe we. Nindinauga we. Hebu pastor witũ oigire Sunday. Pastor wetu alisema aje Sunday? Unajua mimi ulishika sana hiyo hapo kwa bibi. Pastor wetu kuna kitu alinena. Unajua Edward hakuwa anafaa kuelewa. Umeshika kenye nimesema? Eh? Umeshika kenye nimesema? Roho wa Daudi. Roho wa Daudi unasaidia. Roho wa Daudi unapendeza. Roho wa Daudi unasaidiwa na Mungu. Lakini usikuwe na roho ya Saul. Bwana asifiwe. Nataka tumalize hiyo topic. Twende katika kitabu ya 1 Samuel 23:14. Withe
Samueli wa kwanza 23:14.
Oharia.
Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani.
Nataka uone sasa, wakati mawindo imeisha na Daudi amekubali kweli Saulo ananiwinda, akaona ni vizuri nitoke mahali niko niende nyikani. Bwana asifiwe.
Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima.
Alikuwa anakaa nyikani Gomogo. Watu wa Gomogo, mkono juu.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Yesu anawatembelea huko. Huko ndio Daudi alikuwa anakaa nyikani, mikutu kwenye hakuwa anaona mtu, hakuna mtu alikuwa anamfikiria, wala hakuwa anajua Mungu anaweza fanya nini, mtumania. Bwana asifiwe. Lakini pale pale ndio Mungu alimtumania.
Mlima kwenye nyika za Sifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake.
Daudi akaona ya kwamba
Naye Daudi akawako katika nyika za Sifu huko Horesi. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horesi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu, akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata.
Yes. Usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ndio wimbo nataka uimbe siku ya leo. Wakati Daudi alienda kujificha nyikani, maandiko inasema ya kwamba hata kama Jonathan alikuwa ametumwa amuite, alienda akamwambia, wacha kujificha tena, mkono wa Sauli haupo. Bwana asifiwe. Ũkĩra rĩu warahũke ũrĩe na ũnyue tondũ thũ ciaku nĩ thiru. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka kutabiria mtu nimwambie leo, kama kuna mtu alikuwa anakufagia jama, alikuwa anasema hautasonga, alikuwa anasema utaishi nyikani kwa mashida, leo Mungu amekutoa. Bwana asifiwe. Hakuna shida itakufuata, hakuna magonjwa itakufuata, hakuna giza itakufuata, maana maadui wako wametekwa. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ wĩra, thiĩ wĩra peace free. Akorwo nĩ maũndũ maku ĩka peace free. Akorwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩka ĩka peace free. Wenda kwĩĩkĩra kũndũ guothe wĩĩkĩre, tondũ nĩ Ngai ũreka atĩa? Maadui wako wamekufa, wameangamia leo, na sikufichi. David alipokuwa pale pale, in fact yeye ndiye aliandika eulogy ya Saul. Mwathani akumio. Yeye ndiye aliandika nini? Eulogy ya Saul. Bwana asifiwe. Alikusanya akakusanya, sijui kama maandiko anaweza ipata mchungaji. Kuna mahali eulogy ya Saul imeandikwa.
Inasema, basi
Hebu sikiliza vizuri. Basi.
Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari.
Aha.
Akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya, walio fahari yako, e Israeli,
Hebu sikia. Wakati Saul alikufa, Daudi aliunganisha hawa watu wote na akawafundisha hii pambio. Bwana asifiwe. Nataka uimagine huu ni adui yake na anamfanyia vilivyo vizuri sana. Yaani mashaka yake anaifanya vizuri. Bwana asifiwe. Si kama unaweza kuwa na hiyo roho. Mtu alikufanyia vibaya, alikufanya vituko mingi, na hata wakati wake wa kukufa unamfanyia vyovyote vile. Daudi roho yake iliona hakuna haja ya kubeba mpaka akamtungia pambio. 19.
walio fahari yako, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa. Jinsi mashujaa walivyoanguka! Msiohubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia za Ashkeloni, wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotahiriwa wakasimanga. Enyi mlima ya Gilboa, visiwepo juu yenu umande wala mvua wala masaba ya matoleo, maana ndipo ilivyotupwa kwa aibu ngao ya shujaa.
Bwana asifiwe. Utaenda kujimalizia maana ni refu. Imagine David Anasifu Saul venye alikuwa mpaka analaani ile area ama eneo yenye mtu anaitwa Saul alikuwa anakaa. Bwana asifiwe. Sasa hii maandiko inasema kwamba David alipoona Saul amekufa, alienda akatafuta nani alimuua, na akaenda akapata ni kijana mmoja barubaru, na yeye mwenyewe akammalizia na akakufa. Bwana asifiwe. Kwa maana alisikia ile uchungu ya Saul, maana alisikia huyu mtu hafai kukufa, at least angekaa. Lakini maandiko inasema ya kwamba hata alipokufa alimuomboleza vizuri na hata hakuwa na shida. Bwana asifiwe. Roho ya nani? Ya Daudi. Bwana asifiwe. Nataka kusema siku ya leo, hata kama mtu anakutenda vibaya aje, hata kama mtu anakuendea aje, hata kama amekuroga kiasi gani, hata kama amekuongea zaidi ya wale wengine wanaongeanga, hata kama kweli anaona wewe hufai, hata kama kwa mikutano hakutambui, hata kama kwa matoleo ukitoa mingi hata huonekani, wacha nikwambie, huyu mtu siku moja aende apate shida, kuwa mmoja wa kutangulia kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Na hata usikie pale kwa barabara ameona kitu tu imemwangusha chini, na kwa ukweli alikuwa adui yako, make sure umefika ukiwa wa kwanza. Maana roho yako sio roho ya Saul, roho yako ni roho ya Daudi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alikuwa anawindwa, yeye Daudi hakuwa anaona venye wanafanya, alikuwa anawahurumia. Oi, kwani hao watu hawaoni kenye iko mbele yetu? Hawaoni siku moja nitakuwa king, hawaoni siku moja nitabarikiwa, mimi mwenyewe nilikuwa nalisha familia zao. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako muulize, huoni naweza barikiwa nikulishe wewe? Huoni naweza fungukiwa nikuajiri wewe? Huoni naweza fungukiwa nikuwe na kuvalisha wewe? Bwana asifiwe. Kuna watu wako na hiyo roho ndani yao, ungumu wa kubariki, uchungu kwa maana umefunguka, lakini leo tunaimaliza. Bwana asifiwe. Na kutabiria popote pale utakuwa ukienda, yeyote ule atakuwa akisikia uchungu kwa sababu yako, Mungu anageuza, unabarikiwa. Yeyote ule atakuwa akishika mali yako akijaribu kuiskata, Mungu anaizingira na damu ya Yesu. Na kwa maana ni Mungu amekubariki, hakuna yote ule atakuelekeza mshale hivyo. Bwana asifiwe. Nataka usimame na miguu yako. Nataka uambie Mungu, kama roho yangu ilikuwa na shida na kama kwa ukweli singeweza kusaidia uchungu, nilikuwa na madharau ndogo ya kwamba watu wengine wamebarikiwa kuniliko, na kama kuna vitu nilikuwa nimekusanya za ubaya, anything, ambia Mungu nisaidie, nitoe kwa hiyo roho, unipee roho ya Daudi. Bwana asifiwe. Na tukitoka hapa kuna watu watafunguliwa milango. Tukitoka hapa kuna watu watapata kazi. Tukitoka hapa kuna watu milango yao itafunguka. Tukitoka hapa kuna watu Mungu ameniambia hawatawahi kuwa na umaskini tena. Tukitoka hapa kuna watu cheki zao zitatoka. Kuna watu mshahara yao imekona na watapata. Kuna watu walikuwa wanalia usiku na mchana, machozi imeisha. Kuna watu wameelekeza mishale ndani ya boma zao na imeisha. Kuna watu walikuwa wamefungiwa mambo zao hawezi songa, hawezi ona mambo mapya. Mungu amesema amefungua. Bwana asifiwe. Ujiachilie mbele za Mungu, ambie Mungu nisaidie, niongoze na uniokoe. Twende pamoja. Anza kujiombea. Kwa nikikuombea roho yako ikue kama ya Daudi. Na nakuombea leo, kama kulikuwa na kizuizi ilikuwa inazuilia usibarikiwe, ninaomba leo iondoke, kwa maana nakupenda. Na kuombea maisha mapya, maisha marefu. Hautakufa hivyo, ila tu wewe na uzao wako mtaishi miaka 100 kwenda na juu, na roho yako safi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wale wamama walikuwa wanaanika nguo wakiwekea wengine rangi, ambia Mungu nisamehe. Oya guoko igũrũ, tambahorie kĩnanda kĩu. Oya guoko igũrũ wĩ mũtumia, ĩra Ngai kuma ũmũthĩ. Oya tu igũrũ. Inawezekana sio wewe, ni mtoto wako. Chukua tu mkono juu, mama yoyote ule, sema kuanzia leo, kama ni mimi ama uzao wangu nilikuwa na chuki na mahali naishi, Baba niondolee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angĩkorwo biũ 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 ulikuwa mmoja wa wale watu wanajua kudhihaki wengine, kuongea vibaya, chuki na kuona kama umepaa kuliko wengine, na gĩkoro kĩũru, kwĩ mũndũ wĩ ngoro njũru nginya angĩkũrora ũguo wonaga ta angĩkũhũra. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ Ngai akwehererie.
Na ikorwo tiwe ni mũthuri waku, ciana ciaku kana family yanyu, hiyo kitu iondoke. Tukitoka hapa leo, Mungu akusaidie. Kuna watu wanauawa kwa sababu ya uzuri wake. Ulibarikisha mtu fulani, wengine wakasikia uchungu. So wanakutafuta ndio wakumali. Naomba Mungu akuzingira na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Unajua saa hii kenye inatumaliza ni kitu inaitwa wivu. Na kama wewe ni mmoja wao watu ama umepatana na hiyo class, Mungu akuondolee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna mmoja pale naona huyo ako na nywele refu. Huyo. Unajua unakuwa shida kwa sababu ya wivu wewe. Watu wanakuona tu wanasikia wivu. Na venye tu unakaa, venye unatembea, na wakati mwingine haunanga pesa. Na hawajui hivyo, ni kweli. Hawajuangi hivyo. Lakini leo Mungu akuonekanie. In fact kuna kitu moja najuanga. Wale wote wanakimbizangwa na roho mbaya ni kwa sababu ya wivu. Kweli unaenda unapeleka shopping, unafanya vitu zote, lakini kabla ufike tu kwa gate, gari inagongania kwa barabara. Kwa nini? Mtu mmoja unaenda tu kama umebebana tu vizuri, umeweka kiondoo juu, na hauna shida, mnakula vizuri, mnabarikiwa vizuri, but wakati wa kutoka, kabla mtoke pale kwa barabara, unapitwa na pikipiki tu inakuangusha kwa sababu ya wivu. Andũ arĩa mathiaga gĩcagi, mũndũ agathiĩ akaiguĩrwo ũiru, ndakũhoera ũmũthĩ ndũkaiguĩrwo ũiru rĩngĩ. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mathiaga kwao makainũka na mathĩna, mũtikainũka namo rĩngĩ.
Yes.
Wale watu wanaendaga kwa manyumba zao, ukitoka gĩcagi tu unakuja unagojeka, hautawahi gojeka tena.
Yes.
Wale watu wanaendaga nyumbani kupeleka tu kitu, tumeanza mjengo, ndio wewe na familia yako, wakati mmoja mnaenda mnalala pale. Ukianzisha ile mjengo unakuta ina haya wabirie mahiga imekwamia pale. Lakini leo naomba Mungu aliye juu mbinguni, kenye utaanza kwa ile boma yako, mahali popote pale, haitawahi kwama.
Yes. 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 Amen.
Kuna watu wanawekanga kazi yao hapo tu kwa mlango, unaendelea tu vizuri, lakini neighbor tu aione siku mbili, anunue kitu ya 50, arudi kesho atume mtoto na 10, kesho yake akwambie nipe change ya 50, kazi inaisha. Leo tumemaliza nguvu zao katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuna watu wanaonanga umevaa vizuri, ati saa hii anasikia uchungu kwa maana vile uko saa hii, kesho hutavaa kwa sababu miguu inafura.
Yes.
Tumekataa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Na nimewaomba Bethsaida, ukiwa na ushuhuda kujatoa, haibishe shetani, maana Mungu ndiye amekubariki.
Yes.
Wacha kuogopa hawa watu dogo dogo, hakuna mahali watakupeleka, kwa maana hata ukikataa kutoa tutaiona tu, hatutashuhudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Actually nowadays mimi niko TikTok. Ukileta ujinga najiweka pale. Unaona mimi na nyumba yangu nilibarikiwa. Unaona mimi na gari yangu nilibarikiwa.
Hallelujah.
Unaona hizi pesa zote. Mimi nikikataa kutoa ushuhuda naiweka pale kwa king'ang'a unaiona. Wacha kuogopa. Ambia mwenzako wacha kuogopa sasa. Ukipewa ni yako, lakini Mungu anaizingira. Sema uzingiro mara saba. Mali yangu uzingiro mara saba.
Zingiro. Zingiro.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kile Ngai akũrathimĩire unafaa kuenjoy. Ile baraka umepewa unafaa kuifurahia.
Yes.
Na hata kama huna leo, kesho hautakosa. Na kenye itafunguka ni yako, hata kama watasikia wivu ni yako. Kenye nimekuambia ni imezingirwa.
Amen.
Sema imezingirwa na damu ya Yesu.
Girwa. Amen.
Katika jina la Yesu.
Yesu.
Wacha kuogopa kuanzia leo.
Yes.
Milango itafunguka. Siku ulienda kwenu watu wakasikia hivi sana. Si mlikuwa mnaenda kufanya nini nyumbani? Juzi tu mkiwa wengi. Lakini mkirudi unakuta kazi hakuna, unakuta magonjwa ndio hiyo, unakuta visirani zimekuta kila mmoja pale ndio. Ama nadanganya?
Ni ukweli tulikuwa na
Juu ya kitu inaitwa wivu. Neguo wiru, wiru woragire ũ? Kaini. Ĩra ũcio kwa ndũkwenda gũtuĩka Kaini. Kuwa na roho kama ya Daudi. Inua mkono juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunanyenyekea mikononi mwako jioni njema ya leo, tukishukuru na tuchuki Baba, kama kuna watu walikuwa na mambo ya siri, kama kuna watu walikuwa naomba miungu, ondoa katika jina la Yesu. Tunanyenyekea mikononi mwako jioni njema ya leo, tukiomba utusaidie. Na hata Mungu wa ajabu, nyumba ya Mr. Basho, simama nayo kwa maana wewe ni Mungu. Simama na kila mzee kwa Bethsaida, simama na kila mama kwa Bethsaida, simama na kila kijana kwa Bethsaida, simama na kila msichana kwa Bethsaida, simama na watoto wa Bethsaida, simama na wenye hatuko na pamoja na wao, simama na wenye hawajakuja, simama na Nabii wako, simama na wachungaji. Kwa neema Mungu ajabu wasaidie, wabariki, maana wewe ni Mungu. Kuanzia leo Jehova, tukitoka mahali hapa, milango yetu ifunguke, maisha yetu ilainishe upya. Mwathani, tuanze.